This is a BMTV.
Basi tumekuwa tukiwajulisha na kuwaomba, na nyinyi mmekuwa wepesi sana kuitikia wito wetu na kutupatia kila aina ya ushirikiano ambao tunao uhitaji, pamoja na mazingira magumu ambao tunatambua mnayapitia, pamoja na changamoto nyingi ambazo tunajua waandishi wa habari na vyombo mnavyofanyia kazi mnapitia katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Lakini bado tunaendelea kuwashukuru wale ambao wamekataa kulaza kalamu zao wala kufunga kamera zao na kuamua kulipasha taifa juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo hatuna mambo mengi sana, lakini kama ambavyo tunatambua sisi kama chama kikuu cha upinzani tuna wajibu mkubwa na mpana sana wa kuwazungumzia Watanzania bila kujali ni wa wapi. Lakini sisi kama chama kikuu cha upinzani pia tuna wajibu wa kisheria, tuna wajibu wa kikanuni na taratibu zinazoongoza vyama vya siasa kukosoa serikali iliyoko madarakani au chama kingine chochote kile cha siasa, kwa sababu shabaha yetu kubwa sisi kama chama cha siasa ni kushika dola. Na huwezi kushika dola kwa kumpigia makofi hasa yasiyo na ulazima wala yasiyo na mantiki yoyote yule ambaye yuko madarakani. Zimekuwepo juhudi kubwa sana za kutaka kutuzima midomo, lakini sisi tunaendelea kuwaambia hatutozimika midomo, hatutojali risasi, hatutojali mitutu ya bunduki, hatutojali mabomu, hatutojali jela, kwa sababu wote tumeumbwa siku moja, tumezaliwa siku moja na tutakufa siku moja, na hayupo hata miongoni mwenu anayejua atakufa kwa utaratibu gani. Kwa hiyo pengine wapo tutakufa kwa kupotea, wapo watakaokufa kwa kupigwa risasi, wapo watakaokufa kwa kufungwa tunakupotelea huko jela. Hatujali, kwa sababu ni wajibu ambao tumeubeba kwa maslahi mapana ya nchi yetu na sio kitu kingine chochote. Tutasema, tutakosoa, tutakemea na tutashauri. Hatutokubali kurudi nyuma kuacha kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo kwa utaratibu wowote ule utakavyokuwa, na nyinyi mmekuwa ni mashahidi wa yanayoendelea, lakini sisi tunaendelea kudunda. Na nataka tuhakikishie Watanzania hatujatetereka, bado tuko imara. Chama hiki ni chama chao na kitaendelea kuwa kipaza sauti chao juu ya yale yote ambayo yanawakumba au yale yote ambayo wanafanyiwa ndivyo sivyo. Kwa wajibu huo tunao ndugu zangu. Na tunamaanisha. Wapo waliodhani matukio yanayoendelea yatatuzibaziba mdomo, ndio yanazidi kutufanya tunakuwa na hamasa kubwa zaidi, ndio yanazidi kutufanya tunakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu hakuna jambo baya kama kumfanya yule ambaye unapambana naye kuwa hoi. Wako hoi, ndio maana wanaamua kutumia kila aina ya nguvu kukabiliana na sisi na kila aina ya hila na njama. Lakini kwa kweli tunapigania nchi yetu na tutaendelea kuisimamia nchi yetu. Waheshimiwa waandishi wa habari, mtakumbuka mwaka jana tulizungumza jambo hapa na tukalipa jina la ukuta, na tukazungumza dhana ile ya ukuta, na tukazungumza pia chimbuko la ukuta, na tukawaeleza shabaha yake na nini ambacho tunalenga kama taifa kupitia ukuta. Tulitoa nukuu ya kiongozi mmoja wa kiroho wakati huo Ujerumani ya fashisti Hitler, aliyekuwa anaitwa Martin Niemöller. Tulitumia nukuu yake kuzungumza na Watanzania, kueleza kile ambacho tunakiona kinachokuja. Na tuliwaambia Watanzania kupitia nukuu ya Martin Niemöller kwamba hata na yeye wakati wa fashisti Hitler hakuwa tayari kuzungumza, aidha kwa woga ama kwa kutokutambua madhara makubwa ambayo na yeye angeweza kumfika. Na tukawaeleza fashisti yule alivyokuwa akizungumza kwamba aliona wakinyanyaswa watumishi au viongozi wa vyama vya wafanyakazi, akasema yeye sio mfanyakazi. Aliona wakinyanyaswa wanasiasa, akasema yeye sio mwanasiasa. Lakini siku lilipokuja kumkuta yeye, ilipofika zamu yake, akajuta. Angesema laiti angelijua, angeipaza sauti yake mapema Ili pengine ingekuwa ndiyo kinga yake ya yeye kutofikiwa, kwa sababu pengine mambo yale yangekoma. Na sisi tuliwaambia Watanzania, yanayoanza harufu ya kidikteta dikteta hii tunayoiona hii, harufu hii ya kutoheshimu misingi ya sheria, kutoheshimu katiba, kutoheshimu kanuni, tuliwaambia Watanzania kwamba inaweza ikatufikisha mahali ikafika pabaya. Yalipoanza yalianza na sisi wanasiasa. Funga mikutano, kamata wanasiasa, weka ndani, weka polisi. Saa 48 zikawa zinatumika mpaka na viongozi wa kiserikali wakata. Watu wakasema sisi sio wanasiasa, hayatuhusu. Hayo yanawahusu wanasiasa, sisi hayatuhusu. Lakini tukawaambia Watanzania, hili halitoishia kwa wanasiasa. Ukiukwaji wa sheria na taratibu hautoishia kwa wanasiasa. Utakwenda kwa kila mmoja na kila mmoja kwa wakati wake. Kinachofanyika sasa hivi ni kutumega tu vipande vipande, kila mmoja kushughulikiwa kwa utaratibu wake na kwa wakati wake. Wapo waliotuamini, wapo ambao hawakutuamini. Lakini kadiri ambavyo mambo yanavyoendelea tumeona. Tulianzwa na wanasiasa na vyama vya siasa, wakaja wafanya biashara. Leo hali ni ngumu ya kufanya biashara, nani asiyejua? Tunabaki kuambiwa tu makaratasi, makaratasi na maripoti. Hata mimi ninaweza nikaandika ripoti na kesho nikatoka na kuelezea hali ya uchumi. Sikuiandika tu. Uhalisia uko wapi? Biashara ziko wapi? Lakini wakaja wanafunzi na wao wakapata cha moto. Aidiwa mambo mengi, mikopo ikaanza kukatwa, wengine wakaanza kufukuzwa UDOM, mnakumbuka. Wengine wakasema sisi watoto wetu bana labda tunaosomesha shule nyingine hazituhusu hizo. Mkaja nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari. Sheria ya huduma ya habari mnaikumbuka. Mlipiga kelele, mkapiga kelele, mkapiga kelele. Mambo yakaendelea. Leo hali ilivyo kwenye vyumba vyenu vya habari mnajua nyinyi wenyewe. Mnakufa na tai zenu shingoni, hamtaki kujisemea. Lakini pengine sio wajibu wenu kujisemea, pengine ni wajibu wetu sisi kuwasemea hata nyinyi ambao pengine ndio mnaopitisha kauli zetu. Sasa mambo haya yamekuwa yakiendelea na kuendelea na kuendelea na kukua. Juzi tumeshtushwa sana na kauli ya Mheshimiwa John Magufuli, Rais, alipokuwa akizungumza kwenye mkutano wa ALAT wa kitaifa kuhusiana na masuala ya utumishi, na amesema wazi kwa kujiamini kwamba hakusudii kuongeza wafanyakazi mishahara. Na nyinyi mmesikia. Sasa tuliwaambia kila mmoja itakuja awamu yake, tuungane, tupige kelele, tukemee. Wengine wanasema hayawahusu. Rais anasahau kwamba Mei Mosi Moshi aliahidi, alikiri kwamba kweli serikali yake haikuongeza mishahara, ingawa sheria inataka iwepo nyongeza ya mishahara. Kiasi gani, hilo ni jambo jingine la kujadiliwa, lakini nyongeza inapaswa iwepo, ni kisheria, sio utashi wa mtu, ni taratibu za kazi, ni sheria za kazi. Hata nyinyi kwenu mna hizo taratibu. Nafanyaje kazi hakuna nyongeza mshahara? Mshahara ulioanza nao leo ndo ukae nao miaka mitatu, miaka minne, nani kasema? Lakini baada ya kauli yake, aliyekuwa waziri wa utumishi Mheshimiwa Angellah Kairuki bungeni akasema fedha zimetengwa kwa ajili ya nyongeza ya mishahara ya watumishi. Sio Chadema, sio Mwalimu, wala sio Ukawa, ni wao wenyewe na serikali yao wanasema haya. Leo rais anakuja anasema haongezi mishahara. Jambo hili limetushtua sana, na limetushtua katika mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwa sababu ni uvunjifu wa sheria hadharani. Hadharani kabisa, mchana kweupe. Mtu anasimama anajiamini kusema kwamba haongezi na hakusudii kuongeza mishahara. Yaani azifu kutuongezea mishahara wafanyakazi katika nchi hii ni hisani yake, au ni huruma yake, au ni mapenzi ya chama chake. Anasahau kwamba hili ni jambo la sheria. Awe yeye niwe mimi, tutakuwa na wajibu wa kuzingatia na kufuata sheria hizo na kuongezea watumishi mishahara, ikiwemo kusimamia na kuzingatia sheria nyingine. Kwa jambo la kwanza tumeshtushwa, yani anakaa anajiamini kabisa, yani anajiamini yani.
Ndio maana tunasema hatuwezi kukwepa wajibu wetu sisi kama chama kikuu cha upinzani, na hatukuanza leo kusema yanayobadilishwa leo. Watanzania wakumbuke, tumeanza kuyapigia kelele Chadema. Lipi mtu asimame aseme lipi linalotekelezwa leo hapa hatukulipigia kelele Chadema? Hatujali, kwa sababu uwezo wa kufikiri bado tunao na akili timamu bado zipo. Tuna uwezo wa kuzungumza mengi, wafanye. Hata kama watataka kutuziba midomo yetu wanayofanya kwa sababu ya utashi wao, rekodi zipo, ni sisi. Na hili la wafanyakazi hata bungeni wabunge wetu walisimama na kulipigia kelele. Leo rais anajibu kwa kujiamini kabisa kwamba hakusudii kuongeza mishahara. Lakini linatushtua kwa sababu ya pili, ni kwa sababu rais huyu anasema yeye katumwa pale kwenda kuwahudumia wanyonge. Anasema yeye katumwa pale kwenda kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hayo maendeleo anayafanya yeye na nani? Nani wanaomsaidia katika hizo shughuli zake? Ni nani? Kama sio wafanyakazi? Ni nani? Anasema anataka kutoa huduma bora za afya, anazitoa nani kama sio wafanyakazi? Kama anataka kujenga barabara, anafanya nani kama sio wafanyakazi? Anataka kutoa elimu bure, ni nani kama sio walimu? Hizo huduma za kumhudumia mnyonge watu wanazipata wapi? Mbinguni? Au tukiamka kwenye majumba yetu tunanyosha mikono ndo zinashuka? Kuna watu wanaofanya hizo kazi. Sasa kama yeye hataki kujali hao wanaomsaidia yeye kufanya kazi, atamjali nani? Na huduma na ubora wa hizo huduma zitapatikana vipi? Umefrustrate wafanya biashara, juhudi kubwa zinafanyika kufrustrate wanasiasa, juhudi sasa zinaendelea kufrustrate watumishi. Tunajenga taifa gani? Hao wanyonge, hebu atuambie. Maana kila akisimama anahudumia wanyonge, anahudumia huyo mnyonge Mtanzania ni nani? Hebu asimame basi atuambie huyo mnyonge ni yupi? Hivi wafanyakazi, watumishi wa serikali leo sio sehemu ya wanyonge katika taifa hili? Wanaopokea huduma kutoka katika taasisi mbalimbali za umma sio sehemu ya wanyonge wa taifa hili? Huu ubaguzi unatoka wapi? Na haya maneno mazuri mazuri ndio huwa yanatamkwa na watu wanaopenda kukiuka sheria. Na yakitamkwa tunaona raha sana. Ilivyoanza tumbua timbua hapa, kuna watu waliona raha, waulizeni leo. Tunasema mimi tajiri yangu ametumbuliwa sasa hivi na kaniachisha kazi. Yes, ulicheka. Yalikuwa anafanyika kinyume cha utaratibu na tukawa tunasema. Wengine wakawa wanacheka tu, wanaona raha tu, sio mimi. Lako na wewe litafika. Kwa kweli tunaitaka serikali ya Rais Magufuli irudi kwenye mstari wa kuheshimu sheria. Iheshimu wafanyakazi kwa sababu ndio wanaolivusha taifa hili. Pamoja na mambo yao yote, pamoja na madudu madudu yao yote. Lakini leo tukisikia tu hapa pata, tutawatafuta polisi. Wana mambo yao na wenyewe ya kuudhi tu. Na tutayasema mengine hapo, akili msomi yupo hapo. Mali. Wale ndio tunawategemea. Usipowajenga wale ukawalipa vizuri, nani atakayetulinda? Maana angalau na wao wengine, sisi wengine tunatembea kwa kudura za Mungu tu. Lakini hao wengine basi watalindwa na nani? Sisi wa kudura za Mungu tuendelee kubakiwa na kudura za Mungu wetu. Hao walimu unaosema watoto wa mnyonge, huyo mtoto wa mnyonge anakwenda shule, atafundishwa na mwalimu gani aliyepoteza imani na matumaini, asiyekuwa na morali? Tunataka tujenge taifa la uzezeta. Hatutaki taifa la watu wanaojua A tu, tunataka taifa la wasomi wanaojua moja jumlisha moja ni mbili. Sio kujua kusoma A tu. Tunataka taifa la watu wenye weledi, mainjinia wenye weledi, wanasheria wenye weledi, madaktari wenye weledi, Na wanasiasa wenye weledi watakwenda kufundishwa na nani? Morali hawana. Wanayemtegemea mwajiri mkuu rais, unasimama hadharani na kusema waongeze mishahara. Haya mambo ndugu zangu yanatushtua sana, na yanalifedhehesha taifa. Kama mjui mambo mengine haya, sio kwamba tu ya ndani, yanalifedhehesha taifa. Taifa limefika hapa kwa nguvu za wakulima na wafanyakazi, ndio taifa liko lifikisha hapa. Kuna watu walilima korosho, wao ndo wakasoma. Kuna watu walilima kahawa, wao ndo wakasoma. Kuna watu waliwasomesha madarasani, wao ndo wakafika hapo walipo. Dharau na kiburi na ubabe haviwezi kutusaidia. Tunataka sheria ziheshimiwe na wafanyakazi waangaliwe. Ukifrustrate leo watumishi wa serikali, wafanyakazi wa nchi hii, na hao watumishi wa umma wajiangalie wa binafsi, wanaweza kufikiri wao hawamo, na hao watatafutwa namna ya kupigwa mpaka waajiri wao nao watasema tuwezi kuongeza mishahara. Wafanyakazi lazima wapewe heshima yao. Wafanyakazi lazima tuwaenzi. Waheshimiwa waandishi wa habari, kuna kauli nyingine Mheshimiwa Rais aliisema na imeshtusha kidogo, ya kwamba serikali imepeleka zaidi ya 95% ya bajeti kwenye halmashauri mbalimbali. Hii ni kauli ya kichochezi. Hii ni kauli ya kugombanisha viongozi wa serikali za mitaa kule wa halmashauri na wananchi wanaowaongoza. Hebu waje basi waseme ni halmashauri ipi iliyopelekewa hizo fedha 90%? Ipi? Tumefanya utafiti, haipo halmashauri tulioiona iliyopelekewa hizo fedha. Fedha za maendeleo wengine 30%, wengine 40%. Fedha za OC ndo wengine karibia ni zero kabisa, ni sifuri, yani hazijapelekwa. Leo unasimama unawaambia Watanzania kwamba fedha za maendeleo tumezipeleka huko kwenye halmashauri, ni kuwagombanisha hawa viongozi na wananchi wao. Aseme ni zipi? Halmashauri ipi iliyopelekewa hizo fedha? Fedha haziendi. Na haziendi kwa sababu hawana. Na kama wanazo wazipeleke tuzione, na kama wanazo walipe watumishi. Imetafutwa mbinu hapa ya kubana matumizi, sijui maneno matamu tumwambia. Maneno matamu yanayotumika. Tunabana matumizi, vilaza wakatimuliwa hapa. Kumbe watu hawana, wako hoi serikalini. Wamemaliza kutumbua, wamemaliza kuhakiki. Haya, semeni sasa tuliobaki ndo sisi, tulipeni. Hatuwalipi. Sasa si mngesema tu tangu mwanzo kwamba hali ni mbaya. Hii kutafuta visingizio kila kukicha vya nini? Na huku kwenye halmashauri fedha haziendi. Sio jambo jema la kugombanisha watu. Watu wanaweza wakawachukia viongozi wao huko chini kwenye halmashauri. Na hapa tuzungumze halmashauri zilizo tu chini ya tunayoifanya, uwajibikaji tunaoonyesha wa kimaendeleo. Kwa hiyo sio kauli nzuri ya kugombanisha watu. La mwisho najua tu pia mtaliuliza, labda tuligusie tu la mabadiliko ya baraza la mawaziri. Najua mtaliuliza. Sisi tumeshtushwa, lakini hatukushangaa, hatukustaajabu. Kwa sababu kila siku tunasema Chama cha Mapinduzi ni wale wale. Chama cha Mapinduzi ni wale wale. Tuliimbiwa wimbo hapo wa kupunguza matumizi, wa kubana matumizi, wa kubana matumizi. Leo wizara zimetoka 19 mpaka 23. Yaani badala ya kutumia akili namna gani ya kurudi, ya kwenda mbele, tunarudi nyuma. Tusishangae tukasikia zimerudi kule kule enzi zile zile, mawaziri ni karibia 60. Na ndio maana ndugu zangu, solution ya hii ni nini? Hakuna mwarobaini wa hili jambo zaidi ya katiba.
Na ndio maana tangu mwaka 2005 Chadema tunasema katika katiba tutaweka ukomo wa mawaziri kama ilivyo katika nchi nyingine zilizoendelea. Nchi za wenzetu hazikuendelea kwa sababu kwamba Mungu au malaika walishuka ndio wakawa viongozi, ni binadamu kama sisi. Lakini walikuwa na utashi na uthubutu wa kujiwekea mipaka na maadili na utayari wa kusimamia maadili na utashi wanaojiwekea. Leo rais anayeingia anaweza akaamua 20, 100, 50, hayupo wa kumzuia. Chadema tulisema katika katiba tutaweka ukomo wa mawaziri kama ni 15, 15 wizara basi. Ukiongeza moja tu utatoa pesa za kwako na za mke wako uwalipe hao mawaziri. Lakini leo watu wanajiongezea tu. Na ndugu zangu muelewe, waziri mmoja kuongezeka sio jengo. Maana kuna mwingine anaweza akakwambia lakini majengo si yapo yale, si anahama jengo hili anakwenda. Waziri maana yake ni kasma yake, fungu lake la bajeti, wasaidizi, watumishi. Leo kama waziri wa nishati na madini alikuwa akitembelea, manake leo yeye atatembelea migodi, mwingine atatembelea vinu vya kufulia umeme. Wawili hao. Gharama zinaongezeka. Kwa hiyo tumeshangaa sasa tunaanza kurudi nyuma kule kule tulikotoka. Kule kule taratibu tunarudi. Taratibu. Sisi tunaamini kabisa bwana, lazima tuwe tuna katiba inayoweka ukomo wa mambo ya msingi ya kitaifa kama haya. Yasiwe ni mambo ya mtu binafsi ama utashi wa mtu binafsi. Hivi karibuni ni wote nafikiri mnaelewa, tunapita katika kipindi kigumu cha kumuuguza mbunge wetu wa Singida Mashariki pamoja na ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa chama chetu na rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika. Sasa kuna kauli imetolewa na jeshi la polisi na Inspector General kwamba tusizungumze tena jambo hilo.
This is a BMTV online channel.